Hello guys, so hi, I hope you have been well. I'm back. Nimekuwa nikiona hizi stuff za hii stuff yenye watu wamekuwa wakiongelelea ya public display of affection, PDA, like the laws and whatever. So I've decided to share something little, at least no maybe mjue inahusu nini. So the public display of affection, hiyo issue yenye imekuwa ikiongelelewa na a couple of people huko TikTok, ni it's actually a by law ilipitishwa by the Nairobi City County. And by law namaanisha si ati ni law ya like the whole country. Kuna national laws na laws za county. So like hii law ilipitishwa na the county assembly, ilipitishwa, kuna various laws. Sasa kuna hiyo public nuisance, iko under public nuisance and health, kuna ya transport, kuna finance act, ni ma laws mingi mingi tu. Ukienda online unaweza search uone kuna hizo kwa page ya Nairobi City County, hadi uangalie maybe County Assembly ya Nairobi, hizo laws. So under the public health and nuisance, hapa sasa ndo hiyo mambo ya PDA inakujia. Like sasa the wenye wanakuanga wamepewa like hiyo mandate ya kuenforce na kucheck on those issues like PDA and whatever ni city county officers, like sasa Kanjo, city council officers Kanjo. So like if they see what you are doing inaweza qualify kukua kama public nuisance, sasa itakuwa kama it's not appealing to everyone. So like hugging, hiyo kissing, like kwa streets, it's imewekwa kwa law, kwa hiyo Nairobi City County law yao that you shouldn't be doing that. Na walieka hadi fine, fine ni 10K ukipatikana ukifanya hivyo. So like our city council officers Kanjo ndo wako na hiyo mandate ya kusema whatever you are doing, this is actually an offense. Wakupe, it's either ulipe hiyo 10K ama uende jela for 6 months. Imagine. So, and it's not only in Kenya ama niseme in Nairobi. A lot of countries, sasa countries, si Nairobi pekee. Sasa sijui kama hiyo stuff itapitishwa iende higher, ikuwe like for the whole country, ama itabaki kukua Nairobi. Sija go through the other, hizo laws za the other counties nijue, but for now, what I know, iko tu like in Nairobi County. So places kama India, Tanzania, Saudi Arabia, pia wako na hizo stuff, hiyo rule ya PDA hadi kwa married couples. Like hauwezi sema ati because you are married you can do this and this in public. So unfortunately, we will have to bear with that fact. Juu ilishapitishwa. In fact, ilipitishwa 2021. 2021 si kitu ya kitambo. Juu hadi niliona another lady akiongelelea. Na I guess akiongelelea it was, ilikuwa 2023 akisema fine. Na ilikuwa, oh, in fact ilikuwa in Nakuru. Kumaanisha the law maybe ina apply kwa counties kadhaa ama maybe in the whole country. Maybe. And while you do that, ku avoid kupatikana kwa shida hizo, kuna country fulani hapa inaitwa Denmark. Imagine kuna like ndo upe mtoto wako jina, kuna specific names the government imepeana unafaa kuita mtoto wako, like only 7,000 names. Ati hakuna ma jina funny funny, ati maybe I want to call my baby Moonbeam, sijui nini. Hawana hiyo ruhusa. Like the government imeweka rules zenye lazima hiyo jina yenye unataka kupea mtoto wako lazima uifikishe kwa gava ndio iapprove kama this name is right for your child. And if not, you choose kwa hiyo list ya the 7,000 names yenye unataka kuita mtoto wako. Imagine Denmark. What a heartbreaking situation. Anyways, that's what I wanted to share with you. Bye.